Basi leo wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Kimwili nilivyomtaja mchungaji nimemaliza hadi mama mchungaji. Ubarikiwe sana mama, habari ya siku nyingi. Ubarikiwe sana. Wapendwa wa Bwana, leo tupo kwenye somo zuri, somo la Bwana Yesu hili. Naomba unijaze kidogo tu, kidogo hapa. Somo la Yesu Kristo ni somo linaitwa Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Ninatamani uelewe tu kanisa la Assemblies of God. Jina langu ninaitwa mchungaji na mwinjilisti Adam Mteta. Nimeoa, nina watoto wengi sana, wengi mno. Kwa haraka haraka tu nina watoto hivi ni watano au saba, watano. Wako watano. Mke wangu anawasalimia. Yeye ameenda kutafsiri pale kanisani, kuna mchungaji alimuomba akatafsiri. Kwa hiyo yuko pale, watoto wetu wanawasalimia. Ila wakati nakuja hapa nafikiri nilikuwa na watoto wawili hivi au mmoja kama sikusei. Lakini sasa tushachapa mwendo, Mungu alitujaalia, wanasema mashaallah, tukapita. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukijaliwa usizuie, piga kadri Mungu anavyotaka. Semeni amen. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Ninatamani somo hili na nimemwomba Mungu kitu kimoja tu, anifundishe kufundisha. Tuna shida moja wainjilisti tu ni kuruka, afu nikawa naangalia kaka ukuta hapa, nikasema leo sijui itakuwaje, lakini nilimwomba Mungu kabla sijaja hapa nifundishe badala ya kuhubiri kama mwinjilisti. Kama itakuja basi ni neema ya Bwana na ametaka tufanye hivyo, lakini kwa umuhimu wa somo lenyewe ninatamani tujifunze karama za Roho Mtakatifu. Na tunapojifunza somo hili, unapozungumzia habari za karama, tunamzungumzia ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Juzi mtandaoni nilitoa somo moja tofauti ya tunda la Roho Mtakatifu na karama za Roho na karama za Roho Mtakatifu. Kuna sehemu nilikuta mtu mmoja anachanganya changanya hivi, nikajaribu. Mimi sifundishi tunda la Roho, ninafundisha karama za Roho Mtakatifu, mambo ambayo Mungu anayafanya duniani. Ukishajaa makarama haya, alafu tunda ndio linakwambia hapa usizidishe, hapa nenda lile somo, kuna sehemu ninaenda kulifundisha. Ninatamani uelewe, kwa sababu nilikuta Wapentekoste wanachanganya tunda la Roho na karama za Roho Mtakatifu. Hebu fungua kitabu chako cha ni kitabu cha, nifungue kipi? Twende waraka wa kwanza wa Wakorinto. Twende waraka wa kwanza wa Wakorinto. Nenda pale. Waraka wa kwanza wa Wakorinto, nafikiri ni sura ya 12 hivi. Sura ya 12, tungeanza mstari wa kwanza mpaka wa 11 au 12. Aliupata usome haraka haraka hapo. Kama umeupata, twende tukasome pamoja. Waraka wa kwanza wa Wakorinto. Kama umeupata, isiezi mpumu, mnaniangusha Bwana. Mnaniangusha, mnaniangusha. Waraka wa kwanza wa Korinto, ile sura ya 12. Kama hamna aliyepata, ngoja mimi nisome. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule, ni yeye yule. Tena tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mmoja, kila mtu peke yake kama apendavyo yeye mwenyewe. Hilo ndio somo tunaloenda nalo. Sasa ninapotaka nizungumzie kwa habari za karama, hapa tunamzungumzia Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Ni vizuri kanisa litambue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Yaani huyu Roho Mtakatifu tuliye naye, ukisoma Biblia yako, ndiye aliyefungua Biblia na ndiye aliyefunga Biblia. Amefungua Biblia ukianza kwenye nafasi ya uumbaji pale Mwanzo 1 mstari wa 2, inasema Roho wa Bwana akatulia, na alivyotulia mambo yakaanza kubadilika. Alafu anaenda anaifunga Biblia kwenye Ufunuo 22 sura ya 17 hivi, kama sio 18 ni 17, 18 hadi 20 pale ni jamaa tu anatoa salamu, ana conclude kwa salamu, lakini kazi ya Roho inaishia pale. Anasema ninyi, anasemaje pale? Anasema ngoja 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 nipasome nisiende nje ya muktadha. Anasema anaifunga Biblia kwa kusema na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye asema njoo, aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Kwa hiyo kama umekaa kanisani bila kuwa na huyu Roho wa Mungu, ndugu yangu, wewe uko kwenye dini moja mbaya sana inayoitwa TAG. Lakini TAG ni dini nzuri sana kwa mtu ambaye amewekwa na amevalishwa nguvu za Roho Mtakatifu. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue umuhimu wake wa kwanza, umuhimu wa pili ni yeye huyu huyu ambaye ndiye amehusika kwenye uumbaji kuanzia agano la kwanza lile la kale. Yeye ndio alihusika na uumbaji, yeye ndio alihusika kuwatia nguvu watu, yeye ndio alihusika kwenye uponyaji. Tunamuona Naamani anaponywa ukoma, na alivyoponywa ukoma hadi anaomba, anasema ninaomba bagala tatu. Bagala ni wanyama fulani wanaoitwa nyumbu, yani abebe ule udongo kutoka kwa Elisha aende nao. Na ndio maana kwa sababu ya tafsiri mbovu sasa hivi watu wanaagizwa maudongo kuja kanisani, watu wanapewa maleso kuja nayo kanisani, watu wanapewa machumvi kuja nayo kanisani. Ni kwa nini? Kwa sababu wamekosa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa lolote ambalo halifundishi Roho Mtakatifu, hilo kanisa ni sawa limekufa. Na kwa bahati mbaya sana kuna makanisa yanasubiri hadi mgeni aje kwenye semina. Yaani kwa mwaka wanafanya semina za Roho Mtakatifu, lakini ndani yao hayumo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye karama, ndio somo langu. Bwana asifiwe. Wakati ninaokoka sina miaka mingi sana. Sina miaka mingi, mimi na wewe na wengine na wenzangu hapa tumeokoka juzi. Kilichonifanya niokoke, mchungaji, ni karama zilizokuwa ndani ya watu. Wakati mimi ninakunywa pombe sana, nimepita hatua zote za maisha unazozijua. Nimepita za kidini unayoijua, kufundisha nimefundisha, Kusoma nimesoma, nimeenda nimeswalisha, kama ni hapa ndipo madhabahu yao ilipo, wewe umesimama huko, mimi nimeswalisha kwa miaka zaidi ya 3, lakini nikapitia maisha ya kihuni mengi kwa miaka zaidi ya 10. Huku nipo kwenye jengo langu la ibada, lakini baadaye ninaenda kwenye uhuni wangu, ninakunywa pombe, ninazini sana. Kahaba la kiume linaongea hapa lililookoka, unatakiwa ujue ni shekhe aliyeokoka. Kwa hiyo nikawa ninaona mambo yakitokea, nikaenda sehemu nikaona wale watu bwana, ikawa hivi. Labda samahani mama mchungaji, nikikaa hapa, tumekaa kwenye ibada siku moja, nikaenda ibada moja nikiwa Efata huko shule ya sekondari Efata, wanaomba, nikaona yule mama mmoja ni mchungaji, anamfuata mtoto, akaweka mkono pale, mtoto akapona. Nikaona mwingine akapona, nikaona mwingine akapona. Hawakutumia maji, maana sisi huwa tuna tabia kule kwenye ile dini tunasema kwamba sisi huwa ni kwamba huwa mnapaka mafuta ya mizeituni. Yale mafuta hata ukimpulizia mwenye mapepo anapagawa mapepo akiwa anasikia harufu. Kwa hiyo akasema wachungaji huwa wanavaa wanapaka mafuta, alafu akipitisha karibu na pua, ndio maana mnaona mapepo yanapayuka, lakini ile sio nguvu ya Mungu, yale ni mafuta. Lakini siku hiyo nimeanza nikaangalia huyu mama, tumeamka tukaenda naye kazini pamoja, tumekaa masaa kadhaa pamoja, hana mafuta, ila alitaja tu kwa jina la Yesu toka. Alivyosema yule mtoto akapayuka akapayuka akapayuka, afu mapepo yakaondoka, akawa mzima. Nikaanza kusema la, kumbe humu ndani hili jina la Yesu linaponya. Haleluya! Ninataka nikwambie leo jina la Yesu linaponya, na hizo ndizo karama zinazofanya kazi. Wewe shemasi, jaa Roho leo utaoperate kupitia karama. Haleluya, haleluya kanisa. Wewe mzee wa kanisa, jaa Roho leo na watu wataokoka. Jamani, piga makofi kwa ajili ya Bwana. Watu wakapona bwana, na mimi nikaokoka okoka kwa kutesti. Sijaanza kufundisha zamani, alafu nitauliza muda, maana wainjilisti tuna matatizo, tuna shida kwenye muda. Kwa hiyo wakati nimeokoka ile wiki ya kwanza, kwa sababu nilivyoona ile, mimi nilikuwa mlevi ndugu zangu. Nikisema mlevi sio anayekunywa weekend, mlevi sio anaenda baa saa 3 anatoka saa 5. No, sikuwa hivyo, sikuwa hivyo. Mimi hata kazini kwangu mwalimu ni mkuu wa shule, sijui mkuu wa idara, nina ofisi yangu ndani mle nina ma teachers fulani, ma whisky yamejaa hivi, na walikuwa wananiletea wazazi, mimi nakunywa asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo ndio maana ukiniambia habari za karama, halo halo halo, ninatamani kila mmoja apokee vile vipawa, ili wale watu wanaodhani Yesu aponye waende wakapone, wamtumie, waokoke leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeangalia nikasema sasa mimi ni mlevi sana, na nilikuwa nina kila kitu, kila kitu. Nikaanza kuuza, nilikuwa na gari nikauza, nikaanza kuingilia vitu vya ndani, lengo niende kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni nikimtafuta mdada nimpate, na mdada yoyote lazima umpe fedha, sio wa kanisa hili lakini. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza ninapokea rushwa kazini kwangu, nina hela nyingi za rushwa. Nikawa naishi maisha yale, maisha yale. Nikasema, nikaanza kutafuta msaada kwa watu wengine. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji pale Chang'ombe Tabata. Nikaenda, kuna mama mmoja anaitwa Bi Fatuma, yuko pale hadi leo, ni mganga wa kienyeji. Nikakutana hadi na hao wasanii wa Tanzania wako pale. Tumefukizwa wote kwa pamoja mikuku, nilikuwa ninapeleka bonge ya kuku hata mimi sijawahi kula. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni nini? Naenda kutoa mkosi wa umasikini, naenda kutafuta ili Mungu atoe ulevi, niache ulevi. Sikiliza watoto wa Bwana, tunapozungumzia karama tunazungumzia vitu vinavyookoa dunia, vinaipenda dunia. Tunazungumza upendo wa Yesu kwa watu.
Sasa nikiwa pale naona huyu kipindi analetwa alipona. Leo alikuwa mgonjwa, amewekewa mkono amepona. Mimi naendelea naandika. Nikasema watumie mafuta. Nikasema jamaa nataka kuokoka. Nikatest. Asikwambie mtu mchungaji, siku ya kwanza kuombewa ilikuwa Alhamisi saa 10 jioni. Yaani kitu cha kwanza ndani ya dakika 5 ile hamu ya bia ndio ilikata kwanza. Jamani, tuko pamoja. Kwa hiyo tunapofundishana karama, tunatamani kila aliye kanisani awe na hizi karama za Roho Mtakatifu, ili Bwana akatutumie kupeleka shuhuda, atutumie kuponya watu. Hey. Basi siku hiyo Alhamisi, Jumapili na mimi nipo kwenye ibada. Karama za Roho Mtakatifu. Sijui hata kama ninayo. Sijui, ila ile nguvu ya Mungu ipo ndani. Wakawa naombea. Sasa kuna mmoja alikuwa na mapepo. Akawa akiona wachungaji labda mnaombea kwenda hivi. Mkisogea hivi, yeye anaenda hivi. Mimi nimesimama kama kule. Wanaenda hadi anafika kwangu. Sijui kwangu ndio kwenye unyonge, si ndio baridi lipo. Sasa alivyofika pale, mimi nilimuona alikuwa hapa, kaenda kule, kaenda vile, karudi hivi. Yaani kadri mchungaji yule alivyokuwa anaenda, akiombea hapa yeye anahamia hapa, akiombea hapa yeye anahamia hapa. Kwa hiyo akaja kwenye ubaridi huku, na ndio maana ukiwa baridi kanisani na yenyewe ni tatizo. Akasimama. Nikamwangalia, alikuwa mwanafunzi, nikamuuliza, we mbona unamkimbia mchungaji? Akaniangalia jicho moja kali sana. Mwanafunzi kumwangalia vile mwalimu, unajua tu humu kuna tatizo. Jicho moja kali, alafu akafyonza sijui kusonya. Nikasema aka katoto, alafu kakarudi nyuma. Sasa alivyorudi nyuma, nikasema ule moto aliokuwa anaukimbia labda na hapa kaukuta. Sasa alivyosogea nikatesti na mimi, kasogea pale na mimi nikafanya. Akaanza kunikimbia. Haleluya! Nguvu za Bwana zinapokuwepo hakuna wachawi watakaokaa. Oh! Nikakasogelea tena. Niliposogea tu kakaanza kusogea, kakasogea, nikasema hapa hapa hata kama nina siku 3 kwenye wokovu. Nikabandika, ila nahisi nilimuumiza kwa sababu nilitumia nguvu. Maana nilishika ili asirudi nyuma, akirudi niyo nimedaka nini? Kichwa. Kakatulia pale pale chini. Kalivyoanguka na mimi hapo hapo kwa damu ya Yesu toka, kakapona. Hey, hey. We! Kumbe Bwana anaweza kufanya hata kwako leo. Pokea karama, pokea karama, pokea karama. Haleluya. Ngoja nifundishe, ngoja nifundishe karama. Kuanzia pale nikapata nguvu, na ndio nikaanza kujifunza, zikaanza kujaa. Maili moja wameipata na shuleni mwenye pepo, yani ilifikia mahali hadi shuleni kaisi nitafukuzwa, yani wakiwa wanapita kule, nguvu inavuta, nguvu inavuta. Sikiliza, karama za Roho Mtakatifu. Nini maana ya karama? Twende kwenye shule hapo. Nini maana ya karama? Nitatoa tafsiri tatu hivi na nyingine nitatoa maneno yanayozungumzia karama. Mungu akinipa neema nitaifundisha moja au mbili. Karama Kiyunani pneumatika. Iandike namna hii, natamani uandike ni P P N E U, alafu neno la mbele matika kama lilivyo la Kiswahili. Karama maana yake moja kwa maneno ya Kiyunani, na apendaga huko kwa sababu kwenye tafsiri kadri tunavyotafsiri nguvu ya maneno inapungua. Kwa hiyo ukilitafuta kwenye original yake at least inakusaidia. Maana yake ni karama za Roho, pneumatica. Sasa nini maana yake? Maana ya kwanza ni madhihirisho ya kimungu. Karama nini maana yake ya kwanza?
Ni madhihirisho ya kimungu yanayokuja kama zawadi. Ni madhihirisho ya kimungu yanayokuja kama zawadi na yanatolewa na Roho Mtakatifu, yanatolewa na Roho Mtakatifu na yanatenda kazi kupitia mtu aliyeamini. Narudia mara ya mwisho, yaani tafsiri hizi nitazisoma hata somo likiishia hapo sawa, kwa sababu tunatakiwa tuwe na ufahamu mzuri. Najua umeshafundishwa na leo tunafundisha. Ni madhihirisho ya kimungu yanayokuja kama zawadi na yanatolewa na Roho Mtakatifu na yanatenda kazi kupitia mtu aliyeamini. Madhihirisho ya kimungu. Tunaposema kuponya ni madhihirisho ya kimungu. Tunaposema huyu jamaa alikuwa na hasira sana, sasa amepona, ni madhihirisho ya kimungu. Tunaposema viwete wametembea, ni madhihirisho ya kimungu. Tunaposema huyu jamaa amekuwa siku hizi, ni madhihirisho ya kimungu. Tunaposema kisukari chako kimepona, ni madhihirisho ya kimungu. Sikiliza, haya madhihirisho Bwana anatoa kupitia mtu aliyeamini. Haleluya! Siku hizi mchungaji, tuna mambo ya ajabu. Yaani madhihirisho ya kimungu tunayapeleka kwenye mafuta. Nilikuwa naangalia mchungaji mmoja Nigeria amebeba bonge ya pembe, bonge ya pembe, hadi anasema leo nikiwa njiani Roho Mtakatifu akaniambia nibebe lile pembe langu kubwa. Akalibeba ile pembe limejikunja kunja, yani amelishika linaanzia huko hadi huko, anamiminia watu wake mafuta, anamimina, anasema nguvu za Mungu ziko humu ndani ya pembe. Sikiliza, acha ujinga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu kwa mujibu wa neno karama lenyewe zinapita kwa mtu aliyeamini, na mtu huyo ni wewe. Ni haki yangu leo kukwambia, leo pokea nguvu za Bwana. Kama umemwamini Bwana, una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kutibu, una uwezo wa kutoa mapepo. Hatutoi mapepo kupitia vitu wewe. Asikwambie mtu hii leso inaponya. Sikiliza, acha ujinga. Mungu anatumia mtu aliyeamini. Hiyo ndio sifa ya kwanza, mtu aliyeamini, sio vitu, kwa sababu vitu haviamini. Na kumetokea ujinga mwingi, na hasa wamama, mna pochi zenu zimejaa mafuta. Yaani hata mchawi akiingia usiku ndani, unatafuta pochi iko wapi, mafuta yako wapi? Yaani unaitafuta pochi ndio ikuletee nguvu za Mungu, ndio upambane na mchawi. Sikiliza, una nguvu zote, una mamlaka yote. Utafunga vilivyofungwa na utafungua vilivyofunguliwa, ili mradi umeamini. Kama hujaamini leo, amini sasa hivi na Bwana atafanya. Kwa hiyo sisi ukiona tunasema mnatumia mafuta, hatupambani, hatumuonei mtu yoyote wivu, na wala hatuna haja ya kukuonea wivu wewe unayetumia uchawi, kwa sababu mafuta ni sawa na mshirikina. Mafuta yaani unazihamishia nguvu za Mungu kwenye mafuta, unazihamishia nguvu za Mungu kwenye chupi, unazihamishia nguvu za Mungu kwenye chumvi. Mimi nimekutana na habari ya chumvi na mna chupi wakati naokoka. Nimeokoka, nina hamu sana sasa, yani natamani niwahubirie watu, natamani nijue Biblia. Kama nikakorani nilikajua nikiwa na miaka 14, nimekamaliza kale ka kitabu kama miaka 14. Na nilikuwa nakasoma aghaibu, aghaibu maana yake bila kukaona, bila kufunua.
Alafu nikawa nasoma elimu yao ya dini, fiki inahusisha mafundisho. Kwa hiyo nilikuwa naijua ile dini. Ilifikia mahali hadi nikaanza kuvaa suruali zile za umu na vikanzu vya umu. Na ni kwa sababu tuna hapa namshukuru Mungu kitu kingine aliwahi kumuondoa babangu, kwa sababu mpango wa baba angekuwa hai nilikuwa naenda Uturuki kusoma. Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye Mkristo aje akupe nini wa dini ile aje akupe hata mia ya tofali hapo. Kuna mafundisho yanasema ukijenga hapa, akijenga tofali moja, baada yani huyo mtakapokuwa mnasali humu miaka yote hadi hilo tofali libomoke, dhambi zile zinamjalia yeye, kwa sababu tunajua ninyi ni makafiri, yani ninyi ni wapagani. Kwa hiyo wakikusaidia hapa hapa, kadri mnavyosali kule ndio dhambi zinamuongezekezea yule Muislamu aliyefanyaje, aliyewasaidia. Nilikuwa na hiyo imani, nilikuwa nayo na imenijaa, na nimehubiri mashuleni, niko form 1 nafukuza mabinti wanaovaa visketi vya umu na hawajavaa, amevaa tu hivi ile sketi ya umu, nafukuza form 1. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu. Wakati nimeokoka nikawa natafuta sasa na mimi nguvu za kubumba. Yaani nitamani muda ule ule nilivyokoka niwe ni nabii na mikanisa likubwa. Kwa hiyo nikisikia tu redioni Tabata kuna semina, mimi nimekanyaga Tabata na mke wangu nambeba. Tukaenda siku moja kwa Nabii Enoki, sijui nimemtaja jina anisamehe. Nikaenda siku moja kwa nabii mmoja kule Mbezi Beach. Kulikuwa semina ya jamaa ametoka Kenya, akatuhubiria pale. Alafu siku ile tunamalizia Ijumaa, Jumamosi tupumzike, Jumapili tuje kwenye ibada. Akasema kesho Jumamosi mtafulia nguo zenu, mtafua nguo zenu chupi za ndani. Na nikisema chupi ndio ya ndani. Mtafua nguo zenu za ndani. Alafu hizo nguo mkifua, fulieni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkishazifua mnaoshea chumvi, alafu mnakuja nazo wapi? Kanisani. Mimi siku hiyo nafikiri Mungu ninamshukuru kwa sababu nilivyorudi nyumbani nikamwambia wife, mbona haya na niliokuwa nayafanya kwa waganga wa kienyeji ni yale yale, hamna tofauti. Nikamwambia huku tuache kwenda. Nikaenda kwa mchungaji wangu akaniambia huko ulipotea mwanangu, rudi. Nikarudi. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, sio kupitia vitu, sio kupitia mafuta, sio kupitia chumvi, lakini nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Masharti huwa umeokoka na unatembea na Bwana vizuri. Na hata leo kama hujajazwa nguvu, hujajaa Roho Mtakatifu, leo kuwa na shauku, mwambie Mungu, ninatamani niwe na hizo nguvu ili na mimi nikaombee. Tutaomba ujazo baadaye, alafu tutaenda sababu ya pili, maana ya pili. Maana ya pili ya karama ni uweza, sio uwezo, ni uweza au uwezesho wa kimungu. Uweza au uwezesho wa kimungu unaotolewa na Roho Mtakatifu, unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mwamini, ili kutenda kazi za kimungu, ili kutenda kazi za kimungu kwa faida za mwili wa Kristo. Ni uweza au uwezesho wa kimungu unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mwamini ili kutenda kazi za kimungu kwa faida za mwili wa Kristo. Yaani wewe mwamini, kazi yoyote aliyokupa Roho Mtakatifu, huyu mchungaji alichopewa na Bwana ni lazima afanye kwa lengo la kujenga mwili, sio kwa lengo la kujijenga yeye. Yaani ukiona karama ninaponya, sijui ninafanyaje, lengo la hizo karama Ni mimi kufanya kwa ajili ya Kristo. Nikiponya magonjwa, hata kama ni kijana ndani ya kanisa, ukiponya magonjwa usinyanyuke mabega, umefanya kwa sababu ya mwili wa Kristo. Madhihirisho ya kimungu yanatenda kazi ndani yako ili uweze kufanya kujenga mwili. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya tatu, maana ya tatu, nini maana ya karama? Karama ni vitendea kazi vya Mungu, ni vitendea kazi vya Mungu. Karama ni vitendea kazi kwa Mungu. Hey, ni vitendea kazi vya Mungu ndio karama. Kuna watu wanaita vifaa vya kiroho. Hii lugha imeenea mno Tanzania. Vifaa vya kiroho ni chumvi, vifaa vya nini? Sikiliza sasa hapa, tafsiri yake ni vitendea kazi vya kimungu, vya Mungu mwenyewe kufanya kazi zake kupitia Roho Mtakatifu. Na hivyo vitendea kazi haviweki ndani ya kitu, anaweka ndani ya mwamini. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa mwamini, Mungu anatenda kazi kupitia watu na sio chochote unachoweka, kwa sababu hata ulimwengu wa giza kuna irizi. Irizi inaweza ikakaa pale mlangoni, unasema inalinda nyumba yako. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi kwenye irizi. Kwa hiyo wengine wamegeuza irizi za waganga wa kienyeji kuwa irizi ndani ya kanisa la Bwana. Kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia pokea maji haya, pokea chumvi hii, ndani yake kuna nguvu za Mungu. Mungu atendi kupitia vitu. Mungu anatenda kupitia watu. Tena anagawa bure na anatoa bure. Ukiwa navyo unapokea bure na unafanya bure. Hakika Mungu anasema na watu wake kupitia hizi karama. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa kupitia watu anatoa huo uwezesho ndani ya mtu, anaweka uwezesho ndani yako ambao ndio unaoleta uponyaji, unaleta miujiza, unaleta hekima na kuleta mambo mengine mengi ndani yako. Ninafafanua maana ya karama. Sasa niangalie maneno matano yanayoeleza zaidi maana ya karama. Nataka ukitoka hapa ujue karama moja moja, tutaisoma ibada ya pili. Lakini saizi nataka tujue kwa upana nini maana ya karama. Tumeangalia maana tatu za kwanza. Hebu tuangalie maneno matano yanayoitafsiri karama za Roho Mtakatifu, ili ukitoka hapa useme ninazo karama za Roho Mtakatifu, ninazijua karama za Roho Mtakatifu na ninazitumia karama za Roho Mtakatifu. La kwanza nimeshalisema ni pneumatica. Pneumatica hiyo achana nayo, ni ya kwanza. Ya pili ni karismata, Kiyunani nakupa kwa Kiyunani, charismata, charismata. Maneno yanayoeleza maana ya karama, karismata. Na utasoma Warumi 16 hapa 12:6, lenye maana ya neema. Karismata maana yake ni neema. Kumbe karama za Mungu ni neema. Anapokupa karama zake ni neema, Warumi 12:6. Kwa hiyo maana yake nini ili karismata? Lina maana ya uweza wa kimungu unaotolewa bure bila malipo yoyote. Na ndio maana tumeweka neno neema. Sasa usije wewe mshirika wa kanisa hili na wewe ukatoka kwa sababu Mungu anakutumia kuponya watu ukaanza kuuza hizi karama, zinatolewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linatolewa bure bila malipo, na ndiyo tunaita neema. Lakini neno hilo hilo anasema ili kujenga. Lengo la hizi karama ni nini? Lengo lake Mungu analotaka mambo matatu. Moja ni kulijenga na kuliimarisha kanisa. Yaani ukiona hizi karama ndio maana amezitoa kama neema. Kwa nini? Kwa sababu anataka kanisa lijiimarishe, kanisa lijengwe. Lakini pia na kuwahudumia wenye mahitaji.
Kwamba ukiwa na karama hizi usikae nazo. Ukiona wagonjwa usiwaache, weka mikono juu ya watu. Ukiona wenye dhambi nenda kawahubirie. Mungu ameweka huduma humo ndani ya ualimu, huduma ya uchungaji, nenda kaweke mikono. Usisubiri spika, usisubiri kupata fedha, tembea kwa miguu. Hiyo karama umepewa bure kwa neema. Tumia neema vizuri, nayo Mungu atakubariki. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo charismatic, neno hilo charismatic ni juhudi za kutafuta madhihirisho ya kimungu. Kwa kumalizia hilo neno linalotafsiri hilo neno la pili charismatic, ni juhudi za kutafuta madhihirisho ya kimungu. Kumbe tuna wajibu wa kila mtu humu ndani kuwa na madhihirisho ya kimungu. Ukiwa na karama ni passport ya wewe kuishi hapa duniani. Watu waione nguvu ya Mungu ndani yako. Mtu akikuangalia hivi aseme kweli, huyu mzee kuna kitu ndani yake cha kimungu. Wakikuangalia waseme huyu mama ana kitu cha kimungu. Ni lazima ukitafute. Usikae tu kama kitakuja. Na ndio maana tunafundisha ili kukupa shauku, na ili uipate lazima uwe na shauku ndani yako. Alafu umwambie Mungu, kwa kweli natamani nifanye jambo fulani, nisaidie. Na ndipo Roho wa Bwana akiombwa sasa hapo umejiombea mwenyewe au umeombewa na mtu, anajaa ndani yako, alafu anaanza kudhihirisha. Akishadhihirisha unaanza kutafuta. Usikae, unaenda wagonjwa, unaingia nyumba kwa nyumba, unaombea wagonjwa, unaingia nyumba kwa nyumba. Ukikuta mtu atembei usiogope, hata akikwambia tumeenda wapi usiogope, unaanza kuomba, unamuombea. Na hata kama siku hajapona, nenda kesho, nenda kesho kutwa. Ninataka nikwambie, siku akipona nyumba nzima itapona. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Neno linalofuata ni diakoniai. Andika dia ya Kiswahili, dia alafu koniai. Neno linalotafsiri karama. Nataka tujue tu nini umuhimu wa karama, nini maana ya karama. Diakoniai, diakoniai hivyo hivyo kwa Kiswahili, na ndio neno lililozaa maneno mashemasi, deacon, ndio neno lililoleta neno deacon. Kwa hiyo kama kuna shemasi alafu mambo haya tunayozungumzia hauna madhihirisho yoyote, hauna nguvu zozote, haujajaa roho, wewe sio shemasi tu, labda mchungaji ameona unafaa kuwa balozi wa mtaa, haya utafanya kazi ya mtaa. Wakati fulani huwa wanatusaidia hawa wazee, akiona una nani hivi anasema ngoja Mungu atakukutania huko huko. Lakini ukiwa shemasi, haya mambo ya madhihirisho, karama hizi lazima uwe nazo, mojawapo au mbili au vyovyote, kwa kadri Mungu anavyotaka. Diakoniai, maana yake hutumika, kutumika, maana yake kutumika, kutumika au hudumu au kuhudumu. Kwa hiyo ukiwa na hizi karama, sasa siwazungumzii mashemasi, nazungumza karama kwa ujumla. Ukiwa una karama ndani yake, ukiona wewe hautumiki, ukiona wewe hauhudumu chochote, una hasara ndani ya kanisa. Yaani ni lazima kuna sehemu huo umekamata, lazima. Diakonia, na ndio lililozaa deacon, linamaanisha kupokea uwezo na nguvu ya kuwahudumia wengine. Diakoniai, yaani unapokea uwezo, alafu ule uwezo ukishakuwa nao sio wa kukaa nao, ni uwezo wa wewe kuwapelekea wengine uwezo huo, kuwamwagia wengine vipawa hivyo, kuwahudumia wengine. Ndio maana utakuta mashemasi kazi yao kubwa sana ni hiyo nyumba nyumba, wanaangalia watu wapi pamenani, anachungulia amefika. Maana yake ni kuwahudumia wengine. Lakini kanisa la Bwana lenye roho, hao Wakorinto walikuwa na haya mambo, walikuwa nayo. Linataka mtu asipokuja kanisani, kuna mtu ameshaona jicho, baba fulani hajafika, yupo nyumbani kwake mchana. Unaumwa, tunakuwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa lolote lenye karama ni kanisa la watu wanaotumika tumika na kuwahudumia wengine. Lakini zaidi inatoa yes. Twende neno la nne, enegimata.
Andika energemata. Energemata. Kwa Kiswahili hivyo hivyo, energemata. Haya maneno matano ukiyasoma yote ndio utapata sasa maana kwa ujumla ya neno karama. Energemata linatoa neno, linatokana na neno energy la Kiingereza. Sio energy drinks, maana humu ndani nafikiri mpo wengi. Tukisema energy utayari akili inakuruka. Bwana Yesu asifiwe. Energy drink yetu tulionayo leo ni Roho Mtakatifu peke yake kwenye ibada hii. Kwa hiyo lina maana yake ni nguvu au utendaji. Ni nguvu au utendaji. Kumbe kanisa lolote lenye karama za Mungu lazima liwe na nguvu na lazima liwe na watendaji ndani yake. Kutenda sio kazi ya mchungaji. Mchungaji kazi yake sasa, ameona vipawa hivi vyote humu ndani, kuna vipawa fulani humu ndani, kuna huduma fulani humu ndani, kuna karama fulani. Sasa kazi yake mchungaji, ndio maana anaitwa mchungaji, shepherd. Yeye anatunga, akiwa na ng'ombe wake anaangalia ng'ombe asitoke kwenye mstari. Ng'ombe huyu anachechemea, anamrudisha. Ng'ombe huyu anapiga wengine, anawarudisha. Kwa hiyo kazi ya mchungaji sio kufanya, yeye sio mwenye hivi vipawa vyote, hapana. Vipawa hivi ni vya washirika, vipawa hivi ni vya wakuu wa idara, vipawa hivi ni vya wazee wa kanisa, ndio wanasimama navyo, alafu yeye anavichunga vyote, anaviangalia namna hii. Wangapi tuko pamoja asubuhi ya leo? Wangapi wako tayari kupokea karama za Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utayari wako. Kwa hiyo neno hili linamaanisha karama za Roho ni utendaji wa moja kwa moja, sio wa kupitia ukuta huu. Ni utendaji wa moja kwa moja wa nguvu za Mungu, wa nguvu za Mungu na wenye kutoa matokeo. Kwa hiyo ukisema sisi ni Wapentekoste, kanisa ambalo halina matokeo la Kipentekoste, hiyo ni dini. Hiyo ni dini. Na ndio maana hapa mna matokeo. Kwa nini? Umekuja miaka mingapi iliyopita na kuja unakuta jengo kubwa, maana yake kuna watu wanahubiriwa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanasaidiwa, kuna watu wanavutiwa na watu wanalijaza kanisa lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na nguvu, na ili nguvu tuwe nazo ni lazima tuwe na karama ndani yake. Na neno la mwisho ni phanerosis. P H A, P H A, phanerosis. Huku kwingine ni kama ilivyo phanerosis. P H A N E R O S I S, phanerosis. Kwa hiyo ukienda ukajisomea maneno matano unaipata maana ya jumla, nini maana ya karama. Kwa hiyo mtu yoyote barabarani awe nani akikwambia nielezee karama, kwanza sio hicho tu kueleza, sisi tunataka uingie kwenye kazi. Kanisani hapa tunafundishana, ukienda nje na baadaye anza kutendea kazi karama, zifanye kazi ndani yako. Lina maana gani sasa? Lina maana ya madhihirisho. Maana ya kwanza, madhihirisho, kwamba mtu yoyote mwenye karama ni lazima akuwe na madhihirisho ya nguvu za Mungu, kuwe na madhihirisho. Kwa mfano hata hapa tunavyoongea, kama kuna mgonjwa ni lazima apone. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo halijakaa vizuri ni lazima upone. Hatusubiri kesho, hatusubiri kesho kutwa, yeye anaponya sasa hivi. Haleluya! Yes. Sifa za karama haraka haraka. Sifa za karama ya kwanza, sio mali ya mtu. Kwamba karama sio ya mchungaji. Maana kuna watu kweli mpo humu mnajua hizi karama ni za mchungaji. Karama si mali ya mtu.
Kwa hiyo ukikuta mtu anatengeneza kiwanda anakimiliki kwamba ndio anamiliki karama alo, hilo ni kosa mbele za Bwana. Lakini ya pili ni kitendea kazi cha Mungu. Sifa ya pili ya karama, hicho ni kitendea kazi cha Mungu. Na sifa ya tatu, inahitaji kutiwa moyo. Karama inahitaji kutiwa moyo. Na sifa ya nne, karama hupaliliwa. Nizungumze hizi mbili za mwisho. Kutiwa moyo ni kama baba yetu hapa akimpa kijana ahubiri leo, kama hata mimi niliyoko hapa. Kutiwa moyo, anahitaji kutiwa moyo. Yaani nikikosea hapa hawezi kusimama na maiki akadaka hapa hapa, yaani nimekaa hapa, hilo ni kosa, labda uende kwenye nje ya Biblia. Lakini mara nyingi huwa wanakusanya makosa ya mtu, baadaye anakwenda anakutia moyo, anakwambia mwanangu, umejitahidi, ila siku nyingine hapa labda utangulizi wako umetumia masaa mengi sana, yaani utangulizi umetumia saa nzima, alafu nani ujumbe wako umetumia dakika 5. Jitahidi dakika 5, 15, utangulizi dakika 40, malizana nani. Hiyo ndio kutiwa moyo. Na ndio maana kuna siku atapanga watu, kuna sherehe mbalimbali atawaleta watu. Hiyo ni kutiwa moyo. Na pia na ni kupaliliwa hapo hapo, unaipalilia ili iweze kufanya kazi. Kukitokea jambo fulani, anasema twendeni kwenye mkutano, mnaenda naye kwenye mkutano, njoni tuombee wagonjwa, mnaombea wagonjwa. Kupaliliwa maana yake tukishapata ile nguvu, hatutakiwi kupasha kiti moto, tunatakiwa tutoke nje tukaifanye kazi. Sikiliza, hauwezi kuitwa una nguvu za Mungu kama hujakutana na tatizo gumu. Kwa lazima ukutane na mtu mguu umepinda kabisa namna hii, na hapo ameshakuja akaombewa na mzee hajapona, kaombewa makongamano makubwa hajapona, lakini wewe ndio unaenda pale. Yamkini siku hiyo Mungu ndio anataka akutumie wewe kupalilia nguvu zako kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama hizi zinapaliliwa. Naomba nizisome karama ambazo tungetamani tuwe nazo. Muda wetu umeisha, tutaenda kuomba nguvu za Roho Mtakatifu na kuombea wagonjwa hapa, alafu tuendelee. Sasa karama hizi mimi binafsi ninazichukuliaga karama zote 21, naziita karama, lakini zinagawanyika kwenye huduma. Wale wanasema pokea huduma ziko 5, kuna vipawa viko 7 na hizi karama ziko 9. Kwa hiyo mimi nilizigawa katika mafungu matatu, lakini naomba niende moja kwa moja kwenye karama. Karama hizi zimegawanyika maeneo matatu. Kuna karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo, gifts of revelations. Karama za ufunuo zinatenda kazi kwa njia ya kufunua vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa akili za kawaida. Sasa hiki ndio tunatamani kugusia hapo, afu tukaombe. Uwe na shauku ya kumtafuta Mungu ili na wewe akuonyeshe vitu ambavyo hatuoni kwa akili ya kawaida. Na hizi ziko tatu. Kuna neno la hekima, kuna neno la hekima, neno la hekima, lakini ya pili yake neno la maarifa, la pili yake neno la maarifa, na la tatu yake ni kupambanua roho. Tazifafanua ibada ya pili. Lakini unapotaka hizi karama za ufunuo hizi tatu, hekima, maarifa, na kupambanua roho, ni karama za ufunuo ambacho akili zetu hazioni. Na ndio maana zamani sana wazee wetu walikuwa na uwezo, mtu ametenda dhambi anadhihirika kanisani, wachawi wanadhihirika kanisani. Sasa siku hizi tunaweza tukakaa na mchawi hapa na tunarukaruka hapa, yeye anaruka hapa na sisi tunaruka hivyo hivyo na tunaondoka naye safi hadi anafuta jasho, yani nimetoka kwenye sifa. Kwa hiyo hizo ni karama tatu za kwanza. Karama nyingine zinazofuata grupu la pili ni karama za nguvu. Karama za nguvu. Karama za nguvu, gifts of power. Ile pale ni karama za ufunuo, hizo tatu ziko 9 jumla.
Hizi hapa ni za nguvu, yaani ukiwa nazo ni karama zinazolazimisha yasiyowezekana. Karama zinazolazimisha yasiyowezekana. Nakumbuka tulikuwa Lindi mwezi wa 9 mwaka jana. Mimi nasimamia uinjilisti na umisheni kama mchungaji wakati fulani pale. Tulienda Lindi kabla ya kwenda Malawi, tulikuwa Lindi. Tumefika pale mchungaji, tumehubiri, tulikuwa tunahubiri na Alinani, alitoka Mtwara kai. Siku ile kulikuwa mechi ya Simba na Yanga. Kwanza poleni wa Tanzania wote, japo maumivu mnapishana, mwingine kapigwa mbili, mwingine kachoma moja. Operation kubwa ni ipi? Aliyepigwa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Yesu huwa hatupotezi, sema amen. Hey. Sasa tumeenda kwa mambo yaliyoshindikana. Kuna mechi siku hiyo Simba jioni kabisa saa 2. Tumemaliza mkutano, tunahudumia wagonjwa, tumeombea na kuwashauri. Tunataka kuondoka pale twende, tunashangaa kwanza kabla hapo mchungaji akaniita, ni askofu wa jimbo lile. Kaniambia, mchungaji, samahani, kuna simu hapa. Nini? Kuna mgonjwa. Mgonjwa eh. Sasa mgonjwa dakika 20 mechi inaanza. Si unajua vijana, yani kuna vitu huwa vinakuja, na ndio ubaya wa ujana, na ndio maana tuna wazee watuongoze namna hii. Kwa hiyo tukaa tukasema okay, nina timu ya waombaji pale wanakwaya kadhaa. Nikawaambia jamani, kuna mteja anakuja. Kuna mteja saa hizi mchungaji, kwa nini asije kesho? Nikamwambia unajua kwa nini simu imepigwa sasa hivi? Nikamwambia na Alinani naye, nikamwambia sasa mchungaji tusiondoke, kuna mteja. Tumekaa pale saa 2 kasoro 5 tunaona gari inaingia. Ilivyoingia tupo na Alinani, mchungaji Alinani, wote nafikiri ni mchungaji msaidizi kwetu pale, tupo naye. Tukaanza tunaongea sasa, tunageuka, kwani vijana tuliwakuta? Hatukuwakuta. Yaani sisi tunageuka tuambie sasa njoni mumtoe mgonjwa mumbebe, hawakuwepo. Sio kosa wao, hatuwalaumu. Hatuwalaumu. Mimi ni kiongozi wa vijana jamani, tafadhali. Tafadhali. Kuna namna ya kuenenda na vijana, na ndio maana ukienda nao siku wakibadilika wanakuwa vyuma vya Bwana. Tumegeuka tuone, Alinani akaambia, oho, pacha hili la kwetu. Na wewe si ndio shabiki wa Simba? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo nikamwambia tuanze na huyu. Tukamshusha. Sasa tunaenda kielele tumshushe bwana, ni kama maiti. Yaani yule binti ni kama maiti. Anaitwa Rose, hadi hapa huwa anamtia moyo kila siku, kama maiti. Mimi nikaogopa kumbeba. Yaani nilihisi maiti, nikasema wow. Nikaita wanakwaya, tulienda na Bethlehem. Njoni mumbebe, na wenyewe wanaogopa ndugu, ndio akakabeba mtu mmoja kama mkonda kabinti. Kiambiaga pia muokoke, okokeni kama uko humu hujaokoka. Sio unaokoka kututia tu kazi, siku umeanza kuharisha harisha ndio unasema nitafutieni Mungu mchungaji. Yaani ukiwa mzima uharishi au unuki jasho, tulitaka kukuwekea mikono ukuje, ila umeanza kuwa mchafu ndio unamtaka mchungaji. Lakini kwa neema ya Bwana hata kama ukija umejaa kinyesi, tutakuwekea mikono, lengo letu ufanyeje? Upone. Poleni kwa lugha yangu, mtanisamehe. Bwana kametolewa pale, kakawekwa pale kwenye kiti, akakai kulala, ndio kama maiti, yani kama amekufa. Nikaanza kumuuliza yule mzee, shida ni nini? Wameokoka na wenyewe wanasali kanisa moja mjini kule Lindi. Anasema huyu binti kila akiingia shuleni, yani akifika anasoma VETA, pale kuna chuo cha VETA. Akifika tu VETA siku ya kwanza anaugua. Ndio huyu tumepeleka hospitali, madaktari wamemtibu hospitali ya kwanza na ya pili, lakini kadri anavyotumia dawa ndivyo anavyozidi kuishi. Yaani unavyoona hapa akatumia dawa zingine leo asubuhi, ndivyo anazidi kuishi. Karama za nguvu ni kwa mambo yaliyoshindikana na watu. Tukasema Alinani akawa ananiangalia pacha. Kwa hiyo nikasema twende kazi, twende.
Wamemleta wakiamini hapo amekuja, na tulikuwa tukisimama juu tunahubiri, tunasema uponyaji ni hapa hapa, hamna kwenda nyumbani eti utapona. Mungu anaponya taratibu hapa. Tumejitapa siku 4. Haya, ikaja jiwe hapo, ombea, macho yamegeuka, binti hata kidole achezeshi. Tukasema Bwana Yesu ni Bwana aliyetutoa Dar es Salaam Kibaha, aliyetuleta hapa. Nikamwambia Marko 5 mstari ule wa kwanza hadi wangapi pale chini, wakati Yesu anavuka bahari kwenye 4:36 wanavuka kwenda ng'ambo. Kumbe ng'ambo kuna uponyaji, katikati hapa kuna vita inatokea. Ile vita ni mawimbi. Baadaye Yesu akiwa amelala kwenye shetri anauambia upepo, tulia, kuna kazi tunaenda kufanya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kichaa alipona, kichaa alipona, kichaa alipona, hata huyu anaenda kupona. Haleluya. Nampenda sana Yesu huyu. Halo, unaweza kukimbia, yani unaweza kusema kwa nini Mungu alinileta huku? Alinani nikaona ndivyo sasa, alinani hakuchelewa aseme tuanze, nikaona kwa jina la Yesu toka. Hapo hapo tukaanza kushughulika. Jina la Yesu, yaliyoshindikana na akili za wanadamu, karama hizi zinaitenda kazi na wewe unaponywa. Bwana yetu, tukapiga kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina. Yaani tunapokezana sasa. Huyu anasema toka, au maneno akitamka, mimi kazi yangu kwa jina la Yesu. Akiishiwa maneno ya kukemea, naanza kukemea mimi, anarudi kwa jina la Yesu. Na ndio maana huwa tunaitanaga pacha, huwa tuna mfumo huo wa maombi. Tukaomba, tukaomba. Ghafla wamemtoa, wakamlazimisha kwenye kiti, wakashika huku, wakashika huku. Alikuwa hawezi, wakimweka anafanya. Ghafla akiwa anaomba pale, nikaona mikono sikuwa hivi, nikaona kama vidole, yani kama mtu alikuwa amekufa anapoanzaga kufufuka, wale ambao hawajafa vizuri, nikaona vidole vinaanza kucheza. Hey, tukatiwa moyo bwana. Unajua ikitokeaga hiyo inakutia moyo. Tukaona ti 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 ti, nani akanifinya pa, nikamwambia, nikatikisa kichwa kwamba tayari ngoma iko hapa. Yule binti alikuwa hawezi kusimama, mara ghafla akasimama. Alivyosimama alikuwa hawezi kuweka mkono hivi, ghafla akasukuma, yani kabinti kababa kakasukuma watu zaidi ya 6, wakaenda, tukakadaka, tukasema yaliyoshindikana na wanadamu yuko Yesu anaweza. Haleluya! Yaliyoshindikana na wanasayansi yuko Yesu anaweza. Tukaliita jina la Bwana. Kama unamfurahia Yesu, utagonga na jirani yako, utamwambia Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Gifts of power, sio kwa sababu yetu. Mungu aliweka hizi ndani yetu. Tukaona, tukaomba pale, sukuma aisika alikuwa na nguvu. Mara ghafla tukasema kokote aliko Rose, kokote aliko Rose arejee hapa, na tunampa nauli yake, anaenda shule na atasoma. Rose moja, kokote ulipo njoo kwa jina la Yesu. Moja, mbili, Rose tunatamka kwa mamlaka, rudi ndani hapa. Karosi kakaanza kurudi. Ghafla tukaona Rose anafanya pa, anatushangaa, anatushangaa. Tukamwambia mwanangu, Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. Hakuna tena kufeli, hakuna tena kuugua, hakuna tena kuanguka, hakuna tena kushindwa kula. Yesu amekuokoa. Hata wewe ulioko hapa, kama kuna jambo Limeshindikana, Yesu anakuokoa. Kama kuna jambo aliendi, Yesu anafanya. Hizo ndio karama za nguvu. Wamama vigelegele hamjaacha kwenye vikoba, wababa hamjaacha vigelegele mirusi. Piga makofi na mirusi kwa Bwana, shangilia Bwana. Huyu Yesu huyu. Hayo ndio mambo yaliniokoa mimi, sio injili yako ile ya pale ya kusimama. Yalioniokoa mimi ni kama hii. Sasa yuko mwingine atahubiri, mwache ahubiri. Mungu akikupa hizi gifts of power, leo mwambie Mungu akupe. Bwana Yesu asifiwe. Haka karozi hadi sasa hivi ninaongea. Kwanza tulivyomaliza akasema, mchungaji, naombeni nifuatane na nyie. Tukamwambia kaa hapa hapa ili watu washuhudie alichokifanya Bwana.
Amen.
Wiki mbili zilizopita ndio nimempigia mara ya mwisho. Anasema mchungaji, yani naendelea vizuri. Naimba na kwaya, nahudhuria kanisani, nafanya hivi. Nikamwambia huyo ni Bwana na usimwache. Kalikuwa kabinti kazuri kumbe Bwana. Kiangalia picha zake kamependeza kama mabinti wengine mlivyo wazuri. Na yamkini wakati bado anatembea, Mungu amekaumba, hatukatai, Mungu anaumba, lakini hata Biblia inasema Vashti alikuwa ni mzuri kweli, lakini yani ikisema binti ni kazuri keupe, kwa sisi tunaopenda weupe, kembamba kwa wale tunaopenda wembamba. Mungu amekaumba. Yamkini kalikuwa kanajidaia makalio yake, kakitembea yanatikisika, watu wanakasifu, kakikata kanatembea, watu wanasema binti unatembea kama twiga, na wakisema hivyo kanajaa kichwa, kanamkataa Yesu, kana macho mazuri wala sikutanii. Yamkini kalikuwa kakiambiwa una macho mazuri, kanajidaia macho yake. Sikiliza nikwambie, makalio yako hayatakusaidia, shepu yako haitakusaidia, macho yako hayatakusaidia. Kitakachokusaidia ni nguvu za Mungu zilizoko ndani yako, zilizojaa ndani yako. Kama unaamini sema amina, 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 amina.
Sasa mchungaji, mabinti hadi wanatusumbua. Kakiwa tu kazuri, na lazima binti yote awe mzuri. Sasa ndivyo Mungu alivyoumba, upitie mti lazima uchanue, uonyeshe maua, lakini hao maua huwa yanasinyaa tu, tena yanazoeleka. Na nikwambie, kwenye mahusiano, umbo na chochote kinachowavutia watu, ukiwa naye anazoea, ni miezi ikizidi sana hii mitatu. Ndio maana kama aliyapenda macho yako, hatakuwa hana mpango tena na macho yako. Watakaoyatamani ni watu ambao hawajawahi yagusa macho yako.
Lakini ukiwa na nguvu za Mungu, hizo utatamani leo, utatamani kesho, watatamani kila siku, na zitaisha nguvu mpaka kimeeleweka.
Sijidaie maumbile yako, sijidaie fedha zako, usijidaie suti yako. Wanaume mnajidaia vifua, havina maana yoyote. Ndio maana wengine, oh, barikiwe Baba, asante. Ndio maana wengine hapa, kuna wengine yani mchungaji yuko mtu asije ibadani anaenda gym. Na wanawake wanavyotuchanganya wanaume, acha. Zamani walikuwa wanapenda six pack, watu wakaanza kutengeneza matumbo. Ghafla wakaanza kupenda vifua, watu wakaanza gym. Siku hizi wameanza kupenda wenye vitambi. Sasa sisi tutakimbilia hapo. Na kila tukiambiwa
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanielewa, gonga na watu wawili, mwambie huyu ndio Yesu Bwana. Haleluya. Muda wangu unakimbia, ngoja nizimention. Yule binti ni mzima kwa sababu ya hizi. Karama ya kwanza kwenye hizi ni ya imani.
Pale ndio tulijaa imani. Tulijaa imani. Tukajaa imani. Tukajaa imani. Ya pili ni miujiza. Matendo ya nguvu yanayoenda ng'ambo ya kitu ambacho mtu anaweza kufanya. Tukalifanya pale. Na ya tatu uponyaji.
Kurudisha uzima. Tavihubiri ibada ya pili. Karama za mwisho ni karama za uvuvio au za kusema, za uvuvio wa kiroho au za kusema. Sikiliza nikwambie, yaani kitu ambacho ninajidai nacho sasa hivi ni kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yangu, na ndio maana nikishaona kama kuna maluelue hivi nitamtafuta Bwana na nguvu zake mpaka nizipate. Kuna watu humu ndani mmefunga, lakini mnaomba tu yale masaa ya kuja kanisani. Wewe unaandamana kwenye njaa, wewe unaandamana kwenye njaa. Nitalisema hilo jioni ya leo, ni nani yangu ya leo jioni. Kwa maandamano ya njaa unayajua maana yake, maana ya kufunga iko hivi. Mkisema tupo kwenye mfungo, maana yake nini? Unatakiwa uwe kwenye masaa mengi ya kuomba kuliko yale masaa ambayo unafunga kula. Maana yake ni moja, kwamba kama tunafunga masaa 12, ni lazima uwe na masaa 6 plus masaa 7 kwenda juu, ndio useme nipo kwenye mfungo wa siku nzima. Unasema nipo kazini, kuna usiku huwa tunaanza kuyapunguza usiku. Unatafuta matatu usiku, utatafuta asubuhi hata moja, utatafuta mchana hata lingine, ili ukija na yale mawili ya jioni masaa 6 7 unayo. Lakini ukijikuta unafunga moja, uombi, usomi neno, utafakari neno, we kula tu, kula kula, wala usione aibu, kula. Au mwisho wa siku tumshukuru Mungu tarehe 1 tu maombi ya shukrani kwa kufunga, alafu yeye ndio wa kwanza. Alafu Mungu naye Bwana basi tu anawastaki. Angekuwa anatapisha yani nyongo zote zilizokuwa zinaozea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Karama za uvuvio au za kusema ziko tatu: unabii, karama za unabii, aina za lugha. Aina za lugha. Kuna mtu amepewa uwezo wa lugha mbalimbali. Unaongea kama umezaliwa nayo. Lakini pia kuna tafsiri za lugha, kutafsiri lugha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio somo langu saa hizi, nimetaka kuzimention, lakini nachotaka nikwambie hizi ni karama 9, lakini mimi zile zote 21 ninaziita kama karama kwa mujibu wa kitabu chetu cha Uzima Tele, ila ni huduma ziko 5 na hizi ziko 9 na nyingine ziko 7. Yote ni makundi. Sasa nimekuhubiria hapa habari za karama. Hizi karama ndugu yangu, kama uombi uzipate, kama una shauku uzipate, na sio lazima uzipate hapa kanisani. Yaani hata kama umetoka hapa Mungu bado hajakupa, nenda nyumbani mtafute Mungu. Yaani tafuta maombi yako maalum, mwambie Mungu nataka nijue nini lipo ndani yangu. Na ukitaka kujua, hatua ya kwanza kwamba Mungu ameweka karama ndani yangu, wewe angalia ni kitu gani ukiagizwa na mchungaji unajisikia raha. Yaani unasema hata kama asiponipigia simu mimi nafanya. Yaani akikuagiza mchungaji, mzee wa kanisa, ushemasi, wewe umekifanya kwa haraka, alafu ndani mwako kuna amani kabisa. Hilo eneo ndio karama yako mojawapo. Ukija kuimba hapa kwenye karama, yani bila kuimba siku hiyo akisema muda, mhubiri wetu wa leo anapenda masaa mengi, hebu tumpe muda. Umefanya mazoezi afu usipopewa kuimba siku hiyo, yani moyo wako unanyong'onyea. Jua karama yako iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja unakaa ukiona mchungaji anahubiri, yani kwako yani amani. Unatamani mchungaji anitume siku moja au niende nikajifunze kwa nini anahubiri vile. Ujue ndio karama yako. Yani na kufunulia namna ya kutambua karama tulizonazo. Haleluya. Na ndio maana kuna wengine, kuna hizi karama za huduma makanisani kama hizi za unakuta mtu mwingine yani yeye kanisani akikuta mwingine amepiga deki, yani hatashindwa tu kuchukia, ila atajilaumu, kwa nini nilichelewa mimi nisisafishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba nina karama ya namna gani ni hiyo. Na ndio maana huwa naumia sana. Yaani unashangaa mpiga vyombo anaomba alipwe hela. Hana karama. Haiko. Na kama Mungu akishakupa karama, atatengeneza mpango wa wewe kuwa unalipwa hela, sio wa wewe kulazimisha kulipwa hela. Sio, unaelewana?
Hata huyu mchungaji huyu leo, hata kama kuna posho anachukua, alivyoanza kuwa na wito. Nilienda kanisa lake moja, una sehemu alikuwa nadhani aende yeye, wakanipeleka mimi kutengeneza vitu fulani hapo mboga hapo. Hivi ndio nilipoanzia. Alianzia mboga, ni kijijini. Kwanza neno linaitwa mboga, mji unaitwa mboga. Huyo ukimuuliza wakati kapata wito wake, kwanza kitendo cha kuwa mchungaji msaidizi, halo ngoja niongee, hamjawahi kuwa watu wengi wachungaji. Ukishakuwa mchungaji msaidizi, ndani yako kuna moto unawaka, ufanye ya kwako. Lakini mchungaji kiongozi ndiye anakuambia, Adamu, hebu hilo la kwako, hilo la. Na kila siku kuna wakati akihubiri jambo hilo huwa anawaambia hata wachungaji wangu, huyu Mteta anajua, ananijua kwa sababu mimi kuna mambo napendaga tu niyafanye mwenyewe. Anambia hata Mteta huyu huwa anamwambia hili kanisa mimi ndio mchungaji kiongozi, lazima ufate ya kwangu, na ndio ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata huyu unamwona leo anaweza akapata posho sawa, na ukishaona mtu analijenga lijengo hili ujue kuna mambo mengi anayasacrifice kanisani, alafu yeye hata akichukua kidogo angetamani, yani jengeni jengo lenu, washirika mmeshakuwa wengi, posho yangu lazima iwe hivi.
Amen.
Ana uamuzi, si ndio? Mzee kiongozi wa kwanza kanisani ni huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijisikia namna hiyo, jua kwamba Mungu, mimi niko hapa, na leo tunaenda kuomba. Kama kuna jambo unalojisikia namna hiyo, ndio utakuja hapa, tutaomba. Naomba usimame hapo ulipo.